Karibu sana mpendwa ndani ya La Mentalite D'abord. Leo nina story fupi sana lakini ambayo mwisho wake kuna somo muhimu sana ambayo nitapenda uweze kuifaidi, na nitazungumza kuhusu jua, na somo kabisa itahusu madhara ya kutapakanya nguvu, madhara ya kutapakanya nguvu. Ya kiuhalisia kabisa, jua ina nguvu sana, na kwa uwezo wa nguvu za jua sisi wanadamu tusingekuwa na uwezo wa kutembea chini ya jua kulingana na uwezo wa nguvu za jua. Lakini kwa nini tunaweza kufanya hivyo? Ni kwa sababu jua imekuwa dhaifu, na udhaifu wa jua umetokana na jua kutapakanya nguvu zake sehemu mbalimbali. Nguvu zote ambazo tunaziona, mishale yote ya jua ambayo tunaiona inatoka sehemu moja. Kama jua inaweza leo kuweka mishale yake yote pamoja na kwenda kufocus sehemu moja, jaribu kuimagine matokeo ambayo yanaweza katoka sehemu hiyo. Kwa hiyo jua licha ya nguvu zake zote leo imekuwa dhaifu kwa sababu imetapakanya nguvu. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana katika kutapakanya nguvu, na ni hivyo hivyo ndani ya jamii zetu. Sisi ni lazima tujue nguvu zetu zinatoka wapi, na nitakwambia nguvu zetu zinatoka ndani ya ujuzi wetu, na sisi tuna ujuzi mmoja lakini ambao umejigawa ndani ya rika mbili tofauti. Kuna ujuzi ambao uko ndani ya rika ya wazee na kuna ujuzi ambao uko ndani ya rika ya vijana. Ujanja wetu utakuwa pale utakapokuwa na uwezo wa kukusanya nguvu zote hizi ili ziende kutusaidia kuleta matokeo fulani au ziende kutusaidia kuleta hatua za maendeleo ambazo ndo tunazililia kila siku. Kadiri tutakosa uwezo wa kukusanya nguvu hizo na kuziweka zote pamoja, basi tutaendelea kuwa dhaifu kama jua na tutaendelea kulaumiana siku baada ya siku. Sasa hivi story imekuwa kwamba vijana wananyoshea wazee vidole, wazee wananyoshea vijana vidole kwamba nyinyi ndo mmeharibu, nyinyi ndo mmeharibu. Kwa staili hiyo hatuwezi kufika popote. Ni lazima tujue kwamba kwa vijana kuna nguvu ambazo sisi wazee tunahitaji, lakini pia kwa wazee kuna nguvu ambazo sisi vijana tunahitaji. Tusipokuwa na collaboration, tusipokuwa na maelewano mazuri, kila wamoja wataenda ngambo yao. Vijana wataenda kufanya ya kwao, lakini kuna nguvu ambazo watazihitaji kwa wazee hawatazipata kama hawatakuwa wamefanya collaboration au hawatakuwa wamefanya ushirikiano mzuri na wazee. Lakini pia wazee kule ambako watakwenda, wataenda kuhitaji tu nguvu kutoka kwa vijana, lakini hawataweza kuzipata nguvu hizo kwa sababu labda nani, kwa sababu hawatakuwa wametengeneza. Na ngoja nikukumbushe kitu kimoja mpendwa, kwamba nguvu ambazo zinatoka kwa wazee ni nguvu ambazo zinahusika sana na uzoefu, experience. Wazee hawajivunii sana mambo ambayo waliyasoma, yani machache sana ambayo leo yanaendelea kusurvive, lakini kulingana na maendeleo ya ulimwengu kwa sasa, mambo mengi yanaendelea kuwa revu et corrigé, mambo mengi yanabadilika. Kwa hiyo wazee wanajivunia sana experience ya maisha yao, na experience hiyo ya maisha yao sisi kama vijana tunahitaji sana ili kuweza kuaccomplish, ili kuweza kufanikisha hatua mbalimbali ambazo tunakuwa tunahangaika nazo huko na huko. Lakini pia wazee wanahitaji elimu kutoka kwa vijana, au wanahitaji ujuzi ambao umejificha kwa vijana, na ujuzi wa vijana unahusika sana na mambo ya kisasa na mambo ya kusoma ya ambayo wazee hawayajui. Kwa hiyo watu wote wanategemeana, na huo ndo ujumbe ambao nilikuwa nataka nisukume kwa sababu ya jamii yangu, kwamba tutakapoishi ndani ya ritme hii, tutakapoishi ndani ya hali hii ya kwamba nyinyi mmefanya, nyinyi mmefanya, ndo tutaendelea kuwa weak, tutaendelea kuwa dhaifu siku baada ya siku, na hakuna kitu ambacho tutaweza kuki accomplish, kitu ambacho tutaweza kukitimiza. Tuelewe kwamba tuna nguvu moja ambayo imejigawa ndani ya rika tofauti. Ni nguvu moja imegawika ndani ya rika tofauti. Kadiri kila rika inavyokwenda na nguvu zake, ndivyo tunakuwa kama jua. Ina maana ndivyo tunavyokuwa tumetapakanya nguvu zetu bila kujua na kwenda kufikia malengo yetu au kwenda kufikia hatua za maendeleo ambazo kila siku tunazitamani, itakuwa ni vigumu sana. Nafikiri ujumbe wangu umeuelewa vizuri sana mpendwa, lakini nikuombe kwamba jaribu kushare ujumbe huu popote, Ili uweze kutusaidia kutukwamua pale ambako tumekwama sana. Nashukuru sana na Mungu azidi kubariki.